Jina langu ni Tony Rogers Kabetha ambaye ni mkurugenzi mwakilishi wa taasisi ya Universities Abroad Representative, taasisi ambayo inawakilisha vyuo vikuu vya nje hapa nchini Tanzania. Ni swala la kumshukuru sana Mungu kwamba sasa tumefungua zone office hapa Mbeya mjini, mtaa Karume, jengo la NHIF Tower ghorofa ya 5. Ofisi ambayo itakuwa ni inatoa ushauri mkuu wa elimu pamoja na kutoa support na solution. Tunaamini kwamba kuna challenge nyingi katika elimu, kusoma. Vijana wengi hawajui nini cha kusoma na wapi kwa kusoma, na lakini pia wengi hawajatimiza ndoto zao kwa kusoma vitu ambavyo ama wakuvipenda ama wamejikuta havina soko la ajira, wameshindwa kufikia ndoto zao. Tumedhani ni wakati sasa wa kuanzisha deski na maalum hapa nchini tu, mkoa Mwanza kwa ajili ya kanda ya Ziwa, kaskazini ya Arusha, Dar es Salaam, makao makuu pale Benjamin Mkapa Towers na Mlimani City, lakini sasa Mbeya kwa ajili ya kanda ya kusini, nyanda za juu. Kesho ambayo sasa ndio tarehe 17 tutakuwa sasa na ufunguzi rasmi wa ofisi yetu hii ya kanda ambayo pia itafuatia na semina kuu ya walimu wote wakuu wa shule za sekondari mkoani Mbeya ambayo itafanyika pale Mkapa Hall na waratibu na maafisa elimu wengi wa kutosha. Tunaomba sasa jamii na wakazi wa Mbeya waweze kufika ili kuweza kuangalia au kusikia nini halisi na makusudio ya kuipeleka Mbeya katika hatua ya maendeleo. Wakati wadau mbalimbali wa mkoa, viongozi wa chama na serikali wakijenga Mbeya upya, na sisi wadau wa elimu tumeona tuje kuwekeza Mbeya. Hii sasa inafungua milango ya fursa kwamba wana Mbeya wataenda kusoma kile kitu ambacho wamekikusudia. Kabla mwanafunzi ajienda kusoma chuo kikuu nje au ndani ya nchi au chuo chochote, basi wazazi na wanafunzi waje wapate ushauri. Lakini fursa za kwenda kusoma nje kwenye elimu au taaluma zile ambazo hazipatikani hapa nchini Tanzania, sisi ndio wawakilishi wa nchi za Marekani, Canada, Australia, UK, Norway, Denmark, Sweden, South Africa, India na China. Kwa wananchi wataenda kupata fursa za kusoma kwa gharama nafuu au scholarship katika hizo nchi. Lakini kingine kikubwa, tunaenda sasa kuwafungua Universities Abroad Online Studies ambayo ndio chuo kikuu sasa cha kwanza cha wanafunzi wa Watanzania kuweza kusoma kwenye hizo nchi kwa kutumia njia ya mtandao. Mbeya tutakuwa na platform, Arusha, Mwanza na Arusha na Dar es Salaam na Dodoma pia. Kwa hiyo Mbeya tutaenda na deski la hilo ili watu wasipate shida namna ya kusoma, wataelekezwa. Tutakuwa na madarasa maalum kuanzia baada ya ufunguzi ili watu waelezwe namna gani jinsi ya kupata hizo nafasi, namna gani jinsi ya kusoma na namna gani jinsi ya kutumia hiyo mitandao. Niwaalike wana Mbeya kwamba sasa milango imefunguliwa, kwamba anayetaka kusoma, anayetaka kujua challenge za elimu na solutions zake, wana Mbeya karibuni. Niwatake wanafunzi wote mkoa wa Mbeya wanaomaliza vyuo vikuu, wanaojiunga na vyuo vikuu, nafasi zipo, na wale ambao wanataka kusoma special skills. Vijana wengi wamesoma degree wako mitaani, wanafanya kazi wengi wanafanya kazi ambazo hawazipendi kwa sababu sio taaluma zao. Walimu wengi wapo wanataka kujiendeleza katika taaluma mbalimbali. Bado kutakuwa na special skills program za online ambazo watu watasoma hata kwa mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, miezi sita, ambao hata wastaafu ambao sasa unataka wewe leo uende ukafanye ufugaji, utasomeshwa online studies hata kwa kutumia njia yako ya simu.
Mbeya ni chimbuko la biashara nyingi za kimataifa hapa sasa hivi. Kuna mambo ya mpunga, kilimo cha chai, kilimo cha kahawa, maavocados na maua. Tunaenda kutoa special skills kwa kutumia vyuo vikuu vya South Africa na Canada ambavyo vimefanya utafiti mkubwa ambao unaonyesha mkoa wa Mbeya ndo soko, mkoa wa Mbeya ndo chimbuko la vitu vyote hivi. Kwa hiyo Universities Abroad, kwa niaba ya hii taasisi, mimi ni Tony nasema wana Mbeya karibuni kesho kwenye ukumbi wa Mkapa, lakini pia tuendelee, ofisi zetu zitaendelea kuwepo hapa jengo la NHIF Karume Road, ghorofa ya 5.